Asanteni sana, langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Na leo ningependa kuambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, iwapo kuna Wakamba wanaamini ya kwamba Kalonzo atakuwa rais wa Jamhuri wa Kenya, waambie Kalonzo ajaribu kukuwa serious kidogo, kwa sababu hakuna jinsi mtu amekuwa one term MP akakuwa a quarter term ya deputy president ndiye anataka kupanga Kalonzo. So inamaanisha kwamba Kalonzo hajielewi. So nataka kuambia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ya kwamba kuwa serious na maisha yako, na kuwe serious na jamii ya Kamba. Hatuwezi kuwa na kwamba wewe ni rais, ati wewe ulikuwa former DP, then saa hii unapangwa. Yaani ukiangalia watu wanapanga Kalonzo Musyoka hadi unashindwa huyu ni Kalonzo aina gani? Ndugu yangu Kalonzo, kuwa serious. Kama unataka kufocus, focus. Angalia jana, sijui umekuwa wapi, watu wanakuwa equal, wanasema ukisema one term wanakuambia two term. Na ni Ukambani Makueni. Kwa sababu watu wamekuchukua kama wewe ni jokers. So hakuna mtu anaweza kukuamini. So iwapo kuna kitu watu unataka hapa Kenya, Kalonzo, jaribu kukuwa serious kama Kalonzo. Kalonzo ndio mtu hata kama anataka kulaunch ni mambo ya chama yake, hata serikali haina wasiwasi. Serikali inaweza kusaidia hata kumobilize watu. Aende saidie kulaunch hiyo kitu. Kwa sababu anajua hayuko serious na maisha. Kalonzo ndio mtu hata akikuwa wapi, hata akisema anataka kuwa maandamano, serikali inaweza organize hata watu, wa mobilize watu wafanye na yeye na maandamano. Kwa sababu hayuko serious na Kenya anafanya. So mimi nataka kuambia jamii ya Kamba, mimi naheshimu kiongozi wenu, naheshimu Kalonzo Musyoka, but the way things are, lazima muambie Kalonzo Musyoka a focus na maisha yake. Hiyo ndio kweli ya mambo. Jinsi mahali ilivyo, kama unataka kwenda mbali na Kalonzo Musyoka, mwambie abadilishe system. Sasa hakuna sympathy. Mtu asikudanganye kwamba tutaamuka asubuhi, mimi kama Mkenya ataamuka asubuhi naenda kwa ballot kwa sababu Kalonzo ni mpole. My friend, sahau. Sahau Kalonzo, sahau. Mimi niamuka tati naenda kuchagua Kalonzo kwa sababu ni mpole. Hizo ni vitu ilipitwa na wakati. The last man kuchaguliwa na mambo ya sympathy ni William Samoei Arap Ruto. Hakuna mwingine. 2027 is about agenda. Je, wewe kama candidate, agenda yako na Mkenya ni gani? Suluhisho yako na shida ya Mkenya ni gani? Na utatatua shida yangu kama Mkenya na nini? Hiyo ndio agenda. But kama Kalonzo anavyoona kwamba oh, Wakenya wamechoka na Ruto, ati tutatoa Ruto, sasa tulete Kalonzo kwa my friend, sahau Mheshimiwa Kalonzo, sahau, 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 sahau. Hii mambo ya narrative ya kuchagua watu kwamba mimi ni mpole, sijui mimi nilisaidia nani, ulisaidia huu mtu, mimi haukunisaidia. Kama Kalonzo alisaidia Kibaki 2007, haya hakunisaidia mimi kama mjukuu, hakunisaidia. Hakuna mahali ya Kalonzo ananisaidia. Ati mimi nilisaidia Kalonzo, nilisaidia nani? Jamii ya Kikuyu wakati watu walitoroka. Ya hukusaidia. The only man ambaye tutakumbuka Kibaki alifanya kazi nzuri, akaleta free education, akaleta free health. Hiyo ndio tutakumbuka naye nani? Marehemu Mheshimiwa Kibaki. But huwezi kuniambia ulisaidia Kibaki, ulisaidia na nini? So iwapo Kalonzo anataka kiti ya MCA, anataka women rep, anataka senator, anataka rais, anataka kuwa serious Kalonzo. Kuwa serious ndugu yangu. But hii mambo yako, mtu amekuwa half term ya deputy president, hadi Gachagua anapanga Kalonzo. Gachagua. Yaani Gachagua one term MP anapanga Kalonzo. Really? So angalia, Gachagua ametoka from nowhere. Gachagua is popular than Kalonzo Musyoka. Kalonzo yuko tu hapa tu anarangaranga tu. Hadi Riggy G leo ndiye amekuwa popular kushinda Kalonzo. Angalia vitu kama hizo. Yaani wanaangalia Kalonzo wanashinda nani aliroka Kalonzo? Afadhali wachukue Rigathi Gachagua kuwe kingpin ya Wakamba kuliko kutegemea Kalonzo Musyoka. Kwa Kalonzo yuko serious. Sasa Gachagua akisema anazinduliwa chama, anazinduliwa na serikali, inamaanisha DP nini? Riggy G ako serious kushinda Kalonzo. Bwana, mimi nataka kuambia Wakamba, kama mnataka kusonga mbele, muachane Kalonzo, mtafute mtu mwingine ambako serious kuliko Kalonzo Musyoka. Juu hata mimi sasa nikikaa nikijadili Kalonzo, sasa nijadili Rigathi Gachagua, mtu ambaye ako serious ana focus. Kalonzo anasema one term, Riggy G anasema one Kasongo. Yaani unaona ni mchezo bwana. Bwana focus. Angalia Rigathi Gachagua vile ana focus Mlima Kenya. Mtu ana focus na Ukambani. Ukambani akaenda na pingwa. Hakuna hata mtu, hakuna hata a single day Rigathi Gachagua kule Mount Kenya ati akisema Kasongo one term ati muta na eko lakuna. But huyu Kalonzo bwana, Kalonzo anaibisha jamii ya Wakamba bwana.
Jana ni watu akisema one term watu anasema two term. Akisema one term anaambia two term. Kwa sababu gani? Watu wamemchukua kwamba ni jokers, hayuko serious, mtu ambaye hayuko yani hajajipanga, mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Ati Kalonzo, mimi niende kwa ballot nachagua Kalonzo Musyoka. Kwani mimi akili yangu ni mbaya? Hata kama mkiangalia mimi, akili yangu ni mbaya. Afadhali nichague Rigathi Gachagua kama ni mambo ya presidency. Bwana, lazima tu focus na maisha bwana. Kalonzo Musyoka lazima ajue kwamba yeye sio kiongozi wa Kamba. Kama anataka kuwa kiongozi wa Kamba, kuwa kiongozi wa Kamba. Huko Kamba ndio bado kuna watu wa UDA kama mbunge wa Machakos Town anamsumbua Gachagua usiku na mchana. Eh? Bwana Kalonzo, kama unataka kitu yoyote hapa Kenya, itabidi ubadilishe tabia yako kama Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa sababu Rigathi from nowhere, Rigathi leo ni popular. Kalonzo yuko tu hadi Kalonzo sasa anapangwa na Gachagua. Hadi nakaa chini naangalia. Sasa afadhali Gachagua angekuja kwa siasa mapema. Eh? Hebu angalia vitu kama hizi. Hadi huu ndio Kalonzo anasema yeye ndio the best candidate. My friend. Mwingine pia anatoka hapa Luhyaland. Ati Eugene Wamalwa. Ati wao sasa wanasema ati wanataka kiti ya president. Ati Kalonzo for president, ati Eugene Wamalwa for deputy. Nyinyi mnaota bwana. Hiyo ni serikali gani hiyo inatengenezwa? Hiyo ni serikali unaweza amuka asubuhi ni impeach wote na waende nyumbani. Wataenda tu asubuhi wakitembea tu. Yaani mimi nashindwa sasa, naangalia Kalonzo. Shida ya Kalonzo ni gani? Na suluhisho ya Kalonzo ni gani ambayo analeta kwetu? People like Kalonzo wanafaa kuenda retire, wapumzike, watu wachie Kenya tuendeshe. Na kwa sababu wamekataa kuenda 2027 tuta make sure tuwasafirishe wote nyumbani. Waende wapumzike kule nyumbani, watulie. Tupangane sisi kama wananchi kwa ajili ya maslahi yetu kama wananchi. Kwa sababu hatuwezi tegemea watu ambao wako serious na maisha yetu. Yaani mimi nashindwa. Yaani ukiangalia, unaangalia mtu ati huyu ndio ulikuwa Kalonzo. Eh? Ati ile maendeleo Kalonzo amefanya vizuri sana Ukambani ni kujenga jela. Sasa ni anataka tena arudishwe kwa serikali ajenge jela zingine. Bana, hizo ni upuzi bana, hizo hatuwezi fanya bana. Mimi naambia watu wa Ukambani mjipange na mwanaume mwingine, lakini Kalonzo si mtu wa kutegemea. Msiwahi tegemea mtu wote kukamba, ati mnategemea Kalonzo. Sasa hii watu wa serikali, watu wanaiba mali, yeye yuko nje anapiga kelele. So unataka kuongoza na nini? Na yeye ndiye anayesema kwamba yeye ana pesa. So Kenya sasa hii unataka kuongoza Kenya na nini? Unataka kutuchague deni jinsi Ruto alichaguliwa deni anapora Kenya. Eh? Tukuchague deni jinsi watu walichagua deni Ruto, sasa hii kila kitu ni yake. Akifeel kuuza company anauza. Akifeel kuweka kitu private anaweka. Kwa sababu alichaguliwa deni na kamea pembe. So Kalonzo pia anatuambia ni mpole, tumchague turudishe ndani ndiye akuja tufanyie madhambi. My friend, tunasema ya kwamba one term Ruto aende na Kalonzo, aende na Eugene Wamalwa, aende na nani? Aende na Raila Odinga. Wao waende wakienda. Tubaki na new blood. Tunataka wale watu wako na agenda. People like George Natembeya, wao ndio watu wako na agenda. New blood, tulete watu ambao wana focus na maisha yetu. Watu ambao kuna suluhisho ya tatizo la Mkenya. Si watu wanasema tupewe kwa sababu mimi nilikuwa minister, sijui nikakuwa mwaminifu kwa mdosi wangu. Hii hatunisaidii. Nitakuuliza wewe ulifanya nini? Ni ulichangia nini? Marehemu kijana Wamalwa bado namkumbuka kwa sababu alikuwa Mkenya ambaye hakuna suluhisho ya tatizo la Mkenya. Marehemu nani? Marehemu kijana Wamalwa. Kijana Wamalwa alipoingia na Kibaki wakahakikisha kwamba free education inaletwa. Kijana Wamalwa alipochaguliwa akahakikisha kwamba free health inaletwa. Kijana Wamalwa alipochaguliwa na Kibaki wakahakikisha kwamba vitabu atapeana kwa shule. Huyu ni kijana Wamalwa na Mwai Kibaki. Aya, 2020, 2017 Kibaki na Kalonzo waleta nini? Siwezi kumbuka hata. So Kalonzo anasema wao ndio walifanya uchumi, uchumi gani ilikuwa? Na uchumi ilishuka 2007. Uchumi ilikuja kupanda wakati Uhuru Kenyatta. My friend, hizo ni nini Kalonzo anatuambia? Lazima Kalonzo focus, my mheshimiwa Kalonzo. Iwapo unataka kama unaendelea na hii mtindo, tafuta Biblia kubwa, shona kanzo, shona kofia, fungua kanisa. Huko ndio utapatikana na wafuasi wako. Mambo ya siasa Kenya uwezani nayo. Jambo langu ya mwisho,